Kina mama hao walikuwa na risala yao fupi tu, ningeomba wasikilize.
CCM oye! Makonda safi! Taarifa fupi kwa ndugu Paulo Makonda, katibu itikadi, uenezi na mafunzo taifa, leo tarehe 7 mwezi wa 2 2024. Ndugu katibu mwenezi, kwanza tunakukaribisha sana kwenye shina letu hili la wanawake wajasiriamali, tunasema karibu sana. Ndugu katibu mwenezi, sisi ni wanawake wajasiriamali wadogo wadogo ambao tunauza mboga mboga na nyanya. Tuko wanawake wa Chama cha Mapinduzi 20, tuna kadi za CCM na za UWT. Tumeunda shina hili kama wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM ili tuweze kukaa pamoja kuinua uchumi kulingana na hali zetu za uchumi. Ndugu mgeni katibu mwenezi, sisi ni wajasiriamali, tunaipongeza serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, tunampenda sana. Changamoto, ndugu mgeni, tuna changamoto kubwa ya mitaji. Unavyotuona hapa, tunakopa fedha asubuhi, tunajumua, kisha tunarudisha jioni, kiasi kwamba tunaumia sana, tunashindwa kuyafikia malengo yetu. Mwisho, tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuja kutuona hapa, tuseme karibu tena na siku nyingine. Naomba kuwakilisha kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala. Mary Margaret, mwenyekiti wa kikundi, Tuitike Sanje, katibu wa kikundi. Asante.
Naomba sasa wanamlowo wote tuelekee sehemu ambapo kuna jukwaa kuu tayari kwa mkutano. Mgeni rasmi anaelekea viwanja vile. Asanteni sana. Wote tuelekee, wote ambao tupo hapo tuelekee sehemu ya mkutano.
Haya, asante sana, asante sana DJ. Naomba dereva wa gari ya matangazo sasa chapa ilale moja kwa moja tuelekee pale ambapo Mheshimiwa Paul Makonda, katibu wa itikadi na uenezi taifa, atakwenda kutoa hotuba yake. Bana, wakazi wa Mlowo, naomba sasa tuendelee kuelekea pale na ule ugeni mzito kutoka pale taifani ukiongozwa na viongozi mbalimbali umekwisha kuwasili sasa. Naomba wote tuelekee pale ambapo Mheshimiwa Paul Makonda atakwenda kutoa hotuba yake. Wakati huo sasa, naomba dereva wa gari ya matangazo ongoza sasa msafara chap chap THK, tunakwenda kuelekea pale katika kiwanja cha soka THK twenzao THK twende. Wakati huo naomba wote sasa tuwe tunaelekea pale ambapo Mheshimiwa Paul Makonda atakwenda kutoa hotuba yake. Yeah. Twende. Naomba hadi njia hapo, naomba njia hapo.
Piga makofi kwa Mama Samia.
Wa.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Awe.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Awe.
Tunampenda, tunamzimia, mchapa kazi, tena mpenda haki, tunampenda, tunamzimia, mchapa kazi, tena mpenda haki.
Samia. Samia. Haya. Yeah.
Samia, ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu, ninaringa mimi.
Twende. Let's go. Asante sana, asante sana background DJ. Wakazi wa Mlowo, naomba sasa tuelekee pale eneo la soko la Mlowo pale ambapo Mheshimiwa Paul Makonda, yule katibu wa itikadi, uenezi na uongozi kutoka taifa kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM, atakwenda kuzungumza na wakazi wote wa Mlowo, wakazi wote wa mkoa wa Songwe siku leo pale. Lakini pia bila kusahau atakwenda kusikiza zile changamoto mbalimbali, zile kero na matatizo ambayo yanatukabili wakazi wa mkoa wa Songwe. Hivyo basi niombe wote ambao mnaendelea kusikia matangazo haya, tafadhali tuendelee kusogea pale, na unapoona huu ni msafara mzito ukiwa umeongozana na yule katibu wa itikadi na uenezi taifa, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda ambaye leo atakwenda kuhutubia, atakwenda.
Na hivyo ambavyo unaendelea kuona, hizi ni shamla shamla za kumpokea kiongozi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Bana, hii ndio Tanzania. Sisi tunakuambia tu kwamba mitano tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mitano tena kwa wabunge wetu. Bana, sisi tunakuambia tu kwamba rudi nyumbani kumenoga. Wakati wa Mr. DJ cheza, yeah. Anaitwa Young Superstar MC Sam Official. Yeah.
On the deck, the DJ Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Yeah.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Awe.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Wakazi wa Mlowo tuendelee kusogea pale. Tuendelee kusogea pale eneo la mkutano.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, na mchapa kazi, tena mpenda haki, tunampenda, tunamzimia, na mchapa kazi.
Samia, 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 Samia. Thank you, Mr. DJ, thank you. Haya ni mapokezi mazito ya kumpokea mheshimiwa sana katibu wa itikadi, uenezi na akiwa ametokea pale kuzindua shina la wakereketo la Chama cha Mapinduzi. Na sasa tunaelekea eneo la soko pale ambapo Mheshimiwa Paul Makonda atakwenda kutoa hotuba kwa wakazi wote wa mkoa wa Songwe, lakini pia bila kusahau atakwenda kuongea, atakwenda kusikiza yale maswali mbalimbali, kutatua zile kero, changamoto na matatizo mbalimbali yanayotukabili wakazi wa maeneo ya Mlowo na Songwe kwa ujumla. Hivyo basi, wewe mwanachama wa CCM, wewe mwananchi mkazi wa maeneo ya Mlowo, tafadhali endelea kusogea sogea viwanjani pale ambapo mkutano mkubwa wa kupokea, lakini pia Mheshimiwa Paul Makonda atakwenda kuzungumza na wakazi wote wa mkoa wa Songwe pale, na kama unavyoona hizi ni amshamsha za kumpokea mheshimiwa sana katibu wa itikadi na uenezi taifa. THK overtake tu hapo, naomba kupisha hao. Naomba hapo mbele tuongeze spidi kidogo, tupishe gari matangazo kati ya THK, ongeza mwendo kidogo. Yeah. Ebana, inaitwa rudi nyumbani kumenoga. CCM hapa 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 hapa.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Yo yo.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Ebana, mheshimiwa katibu
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Ebana, katibu wa itikadi na uenezi taifa amekwisha wasili Mheshimiwa Paul Makonda. Kama mnavyoona ni msafara mzito tukiwa tumetoka kumpokea Mheshimiwa Paul Makonda, yule kiongozi mkubwa.
Hatuna mbwembwe, mkutano huu ni wake. Kwa hiyo nimnyanyue katibu wa CCM mkoa ili aendelee na itifaki. Karibu katibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Naam, ndugu katibu wetu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo, niwe sawa. Niombe sana watu waliokuwa nyuma ya jukwaa, mkisogea mbele, katibu wetu wa itikadi na uenezi anataka kuongea na watu wakiwa mbele. Kwa hiyo niwaombe sana tuliokuwa nyuma tusogee mbele, ili tunapomsogeza hapa mbele basi aweze kuzungumza nanyi asubuhi hii ya leo. Lakini katibu wetu wa itikadi, uenezi na mafunzo, tunaomba uwepo utambue uwepo wa Chifu Msunda, ndio chifu mkuu kwa eneo letu.